Kumbuka hii ni fainali. Umenielewa? Sio hatua ya makundi, hii ni hatua ya fainali na sio hatua ya robo fainali toke napo ndio robo fainali. Umeshanielewa? Hii ni hatua ya makundi. Kama ni hatua ya makundi lazima hii ni fainali. Fainali one mistake one goal. Sisi tumefanya mistake, wale wametumia nafasi, wametufunga goli mbili. Ila yote kwa yote, mimi naamini kwa Yanga yangu ile ambayo naiona. Na naamini naenda kufanya matokeo kule kuliko hata hapa nyumbani. Kutoka hata kuangalia katika michezo yangu yote niliyocheza, ugenini nimecheza vizuri, nimefanya vizuri kuliko hata nyumbani. Kwa hiyo naamini nyumbani kuna napiga ile 2-0 na rudi na kombe kwenye nchi hii.
Sawa, lakini historia inaonyesha kwamba hii timu ambayo umecheza nayo leo takriban michezo 15 hajawahi kupata ushindi ugenini. Lakini leo amemuini Yanga katika uwanja wa nyumbani. Hii haikupi mashaka kwamba huenda fainali ndio ikawa basi tena nyumba Yanga?
Pamoja na hayo, historia kweli inambeba, lakini na sisi tuna historia ya kusema tunapenda sana kushinda ugenini kuliko hata nyumbani. Ugenini sisi tuko vizuri kuliko hata nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini ugenini tunamfunga yule kuliko hapa hata nyumbani. Hapa nyumbani ni mambo mengi ndugu zetu. Kuna ndugu zetu wa Waarabu wa Msimbazi hapo hawataki sisi tuchukue ile kombe. Umenielewa? Vua lilikotokea lijulikani. Yote bwana ndio hivyo hivyo, tupige nkupige. Magoli yetu tunaona kama magoli ya ndugu zetu wa Msimbazi. Ngingi ngingi goli hilo. Ndio maana nakwambia hapa sisi tumekubali. Tunakufanya matokeo sisi kwao na tutashangaza dunia. Sio nchi, tunatangaza dunia na Afrika. Yanga ile nakwambia nampiga yule nyumbani kwake.
Sawa, niambie kwa ufupi tu, unadhani ni mtu gani ambaye alaumiwe sasa kwa matokeo ambayo Yanga ameyapata hapa? Nani wa kulaumiwa?
Mvua peke yake. Zaidi ya mvua hakuna mtu akulaumiwa.
Kwa hiyo kwenye mvua nyie kidogo mushkeli kidogo.
Ya, hata wewe naamini leo unaona unafanya interview na mimi hapo umeshika mwamvuli, ingekuwa jua ingekuwaje? Kwa hiyo kwenye mvua leo ndo maana tulaumu mvua, na mvua haiwezi tukalaumu kutoka Mungu ambaye ameleta mvua.
Sawa, unamwambia nini sasa mwananchi kuelekea mchezo ambao unafuata, mchezo wa marudiano?
Angekosa kuleta mvua angeleta gari nyingine. Ni hivi, wananchi nawaambiaje? Wananchi wenzangu, tuwe na imani na kubadilisha matokeo. Tuwe na imani, tusirudi nyuma. Logo yetu ya Yanga inatuambia daima mbele, nyuma mwiko. Tunaenda kubadilisha matokeo kule na tunaleta kombe kwenye nchi hii. Sisi tunataka hiyo tarehe 5 6 tarehe 6 tunarudi hapa, nataka waandishi habari nyinyi wote muwe pale uwanja wa ndege munasubiria kulishika kombe la shirikisho. Na mimi naamini Bro Arifa hujashika kombe la shirikisho tangu uzaliwe. Babu wewe tangu uzaliwe hujawahi kushika kombe la shirikisho. Mimi mwenyewe tangu nizaliwe sijaliona hivi ana kwa ana, nikiona kwenye TV. Ila nakwambia sisi tunalileta kwenye nchi, utanitafuta na utaniambia. Hakuna klabu ambayo inapata nafasi katika nchi ni sisi. Na sisi lazima tunumikie. Kwanza nikupe siri moja. Sisi tunataka tuweke hazina ya mama. Mama katoa ndege, katoa tiketi. Sawa, hapa sisi tumepoteza. Tunataka sisi kule mama alikotoa ndege yake, sisi kule ndege tukaitumie vizuri na turudi na kombe katika nchi. Mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dua naweza kuziomba leo mpaka Jumamosi tunaleta kombe kwenye nchi hii, shekhe yangu.